Yeah, ebana ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2012 tasnia ya Bongo Movie ilimpoteza ebana nguli wa tasnia hiyo, namzungumzia Steven Kanumba ambaye imeshapita miaka 13 tangia mwaka 2012 pale ambapo aliweza kutangulia mbele ya haki. Bwana amefanya mengi sana kwenye tasnia yetu ya Bongo Movie, jambo ambalo ameacha alama kubwa sana na huenda hata pengo lake bado ulijapata mtu ambaye anaweza kuliziba kutokana na uwezo ambao alikuwa ameonyesha alikuwa ni mkubwa sana. Mtu ambaye alishaanza kucheza movie Tanzania, ameshawasaidia wengi na bado anaendelea kuonekana kwenye game, lakini pia alishawahi kucheza movie za nje ya Bongo, nikimaanisha kama My Sister, lakini Banadatu Lagos na zinginezo kibao ikiwemo Devil Kingdom. So uwezo wake tu ulikuwa ni mkubwa sana kuweza kufikiria nje ya box, kuweza kucheza nyingi sana ambazo alikuwa amezifanya. E bana, shout out nyingi sana kwa wote ambao wamekuwa wakimkubali since way back na makubwa ambayo ameyafanya. E bana, unaweza uka mention na ku comment hapo chini ni movie gani ambayo umekuwa unaikubali zaidi kutokea kwake, ni movie gani ambayo kali sana unaikubali kutokea kwake. Sasa sehemu pekee ya kuweza kufunguka, sehemu pekee ya kuweza kumwagika ni hapo chini sehemu ya comment. Na mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, mtaalamu kabisa Ubongo Movie na mfuatiliaji pia. So unaweza ukaweka maoni yako, ni movie gani ambayo ilikufanya uwe shabiki yake na unaikubali mpaka leo, lakini pia ni nani ambaye unaweza kumwona anaweza akaziba pengo la mwamba ambaye alikuwa ni Steven Charles Kanumba. Tukutane kwenye sehemu ya comment, usipite.